Deni wananchi wamelipa deni leo, wameshinda goli 2-0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza walifungwa na mchezo wa pili wameshinda. Mbele yako ni Fumao Mshairi, mmoja ya Waswahili ambao wanatumia vizuri lugha ya Kiswahili. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mpira ambao umechezwa leo, wewe umefurahi?
Nimefurahi sana. Mwarabu kapigiwa pasi hadi Kiswahili kaongea. Yanga Yanga basi mutakuja kutua yalla. Ndio sisi wananchi na robo tumeingia. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Pira zabibu zabibu minyama ya shawarma. Amekufa Muarabu kapigika kama ngoma. Yalla yalla ya habibu mayele ametetema. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametupia huyo Kennedy Musonda. Waarabu wameumia wamechatokwa na vidonda. Ona Yanga tumefurahi, kisasi tumekilipa. Naam.
Mwarabu aliongea Kiswahili.
Aliongea Kiswahili basi basi Yanga.
Bwana, kumekuwa na watu wanabeza sana klabu ya Yanga, wanasema Yanga haifiki popote ama Yanga inaotea otea. Hebu wape neno wale ambao wanaamini kwamba Yanga kama timu ya mchongo hivi.
Labda niwaambie na munune mupasuke robo tumeshaingia. Muvimbe wankasiriki wananchi tunajivimbe. We mwananchi basi sema mimi Yanga.
Faisali watu wamekuwa wanazungumza sana baada ya Faisali kuondoka, wanasema bila Faisali Yanga haifiki popote. Tuwape neno kidogo.
Sisi hatutegemee mchezaji mmoja bwana. We have many good players, we can depend one player. Tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kila mchezaji ataamua matokeo, kila mchezaji anaipambania timu. Kwa mchezaji mmoja anaweza akatoka kwenye concentration yetu ya mechi za mbele kabisa. Yeah.
Lakini kwa ile ambalo limefanyika, pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa Yanga, hasa hasa Engineer Hersi Said anakutazama sasa hivi, mwambie chochote.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Hongera we engineer, kazi kubwa umefanya. Tunampongeza tu.
Bwana, hicho ni Kiswahili. Kuna lolote ambalo unaweza kufanya utuage kama unatuaga hivi chochote kile?
Labda niwaambie tu ambao wanatamani kuja Yanga. Kuhamia Yanga bure, wapinzani musisite. Kwanza si tuna Mayele, nyie mna Kibu Dennis.
Wana Kibu Dennis.
Kuhamia Yanga bure wasisite.
Huenda kaisi labda Yanga kuhamia na hela.
Bure bure, kuhamia Yanga bure.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanasema kwamba Yanga haifiki popote, safari yao labda inaishia hapa, robo waweze kuiona.
Sisi robo tumeiona, tunaitafuta nusu, tunaitafuta final.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Imefunga duniani mara nyingi ni Simba. Timu ambayo imefunga magoli mengi duniani ni Simba. Tarehe 17 mwezi wa 4 1968 goli 9-1. Kuda laki. Timu ambayo imefunga magoli mengi timu gani? Timu ambayo imenipa makombe mengi duniani ni Simba. Simba kwangu mimi kama mwembe wani au kama pombe ya ngomani, muda wote naichota. Simba kwangu mimi wewe hawatamani blaza.
Waje waone hata asubuhi
Bora kutana Israeli mtu wa roho kuliko kutana na Yanga hii. Inakuua blaza.
kabisa.
Bora kutana Israeli mtu wa roho kuliko kutana na Yanga hii. Yanga inakuua blaza.
Yanga Mayele, Yanga ya Moroko, Engineer
Blaza, Yanga engineer. Blaza, Yanga engineer. Yanga ya Likamwe, Yanga mfikirwa inakutoa roho muda wote. Yaani chagui blaza. Ni bora blaza ukutane blaza, ni blaza sio?
Yanga ya Nabi, Yanga ya Nabi.
Ni bora ukutane na Chato na kusamea, sio Yanga blaza. Yaani Yanga hii kaka, sisi tunasila nao wale, tumwambie hivi kitu kimoja ambacho tutafanya tarehe 19, 15, 16.
Jana jana, mwalimu
10 na ngapi? 18 kwa tena sivyo? Blaza, tunaomba usiku na mchana. Ratiba wasibadilishe. Wakibadilisha ratiba TFF. Mimi blaza, hapo jambo lingine tunaomba TFF watoe viingilio ya mechi kati ya Yanga na Madunduka.
hawajawahi kubadilisha ratiba.
Sasa hivi tununue tiketi, wasitubadilishie. Kwa sababu wana kaida ya kutukimbia.
Tununue hata leo.
Siku zile hapa kuja kwa moja saa 10, wakaja saa 1 usiku. Si umeelewa? Hawa watatukimbia.
Nyingine iliahirishwa, nyingine iliahirishwa.
Tununue mpaka leo tiketi. Blaza, hawatamani blaza hawa.
Mnaikumbuka iliahirishwa?
Hawa kombe lao msimu wote kombe lao ni Mapinduzi blaza.
Na Yanga iliahirishwa.
Mapinduzi wanalo. Sio ndio kombe lao blaza.
Hawana.
Blaza na ngao jamii na ligi kuu na FA na ngao jamii naenda kuchukua ligi kuu na kuchukua FA blaza.
Tuone inayowakuta.
Kombe lao ndio lile blaza wamepaka unafaji blaza. Umekutana na viwete vya Oloya. Blaza ningekutana na wale Oloya blaza, nakwambia ukweli Mungu anaona. Ningepiga hata goli 100. Kwa Yanga hii hata 100. Kama Simba blaza kama Simba inaenda kuchoma uwanja, Simba ambayo inarudi kinyume nyume, Simba si inachoma mapaka hapa na wadunda blaza, Simba wa Oloya. Blaza nakwambia hivi, tumepeleka ligi ya Bongo.
Kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6, ni kazi ya Yanga. Tulitoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 nafasi ya 9. Sasa tumelazimisha ligi kuu kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga.
Kwa mwalimu, unataka kuniambia mnachukua makombe mangapi msimu huu?
Blaza, tunachukua makombe yote manne. Yote manne. Blaza, hii ni kata funua, kata funua, kata funua. Yaani tunachukua ligi kuu, tunakata, tunachukua FA, tushakua ngao jamii. Ngao jamii tumechukua, tumekata, tumefunua. Ligi kuu tunakata nafunua, FA kata funua. Shirikisho ndo la mwisho, kata funua. Alafu tunachokifanya sasa, tutamwambia dokta wa nchi hii watupe likizo mwezi mzima, mwezi mzima tumwagilie moyo, mwezi mzima. Kwa sababu ndio timu ya kwanza itakuwa Tanzania kuchukua kombe la shirikisho. Blaza, Simba ameshika kati ya makombe haya hatua makundi kama hii, shirikisho mara hii. Msimu uliopita Yanga mara hizi. Klabu bingwa 16 bora tumeshiki mara 9, Simba mara 6. Sisi ndo haya mashindano yetu kudadadaki. Haya kunguru.
Neno la mwisho kwangu mimi kwa kukutana na kocha Nabi, unamwambia nini hasa? Akikuangalia kupitia Manara TV sasa hivi.
Namwambia Profesa Nabi, kama Tanzania tuna madini, tuna milima. Tanzania tumepata bahati kupata kocha. Anaitwa Profesa Manager Nabi, sio kocha. Yaani duniani kuna vigezo viwili. Kuna kocha na manager. Huyu level ya kocha kashafuka, ni manager. Manager Nabi. Tunakuomba sisi wana Yanga, tunakuomba ubariki ukata miaka 3. Tunajua nguvu yako ni kubwa sana. Matimu makubwa nakutaka, lakini kuna kazi ambayo umeanzisha ile project ya kina Msheli, ya kina Dennis Nkane, si ndio? Tunataka ukae miaka 3. Ubadilishe mpira wa nchi, blaza. Tunapiga pila mkubwa. Mwana bwana naomba mpira ushe blaza. Muda wote naomba maji, bai hiyo naomba maji blaza. Ndio iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, Maana aishi miaka mingi hata hiyo soga.
iwe jua.